Ili ninaporudi nyumbani nirudi na nini? Na zawadi. Sasa nikienda hapo Kampala kutafuta zawadi, nazunguka nakosa zawadi ya kununua. Sasa baada ya kuwa surprise, kuwa tena sio siri, inabidi nimpigie simu mwenyewe alafu nimuulize kwamba halo, kwema bwana, Jumanne tunageuza sasa, niko hapa mjini, nikununulie nini? Na unajua kitu cha kusema huwa si kitamu sana kama kile ukiletewa bila kusema, eh? Lakini yule mama alinijibu kitu ambacho nilikipenda. Aliniambia hivi, zawadi ninayotaka mimi ni muda wako. Sikumuelewa. Nikamuuliza unamaanisha nini? Kaa ananiambia, unajua mme wangu, hakuna kitu kizuri sana duniani ambacho mtu anaweza akakupa kama muda. Yaani mtu akikaa na wewe hivi, mmekaa mnazungumza, anachota sehemu ya uhai wake anakugaia. Kwa sababu siku ya leo mpaka ikiisha, mwanadamu amepunguza siku zake za kuishi. Na ndio maana ingekuwa pendekezo langu mimi siku ya birthday tungekuwa tunalia kwamba Mungu wangu nimetimiza miaka 50 mimi, sijui imebaki mingapi. Haki ya nani Yesu nisaidie. Sasa huyu mama alivyoniambia hivi, nikataka na mimi kutafuta kujua hivi kweli muda una thamani kiasi gani. Leo hii duniani kuna watu wanaona la kupewa zawadi ya IST. Kuna hizi simu zimeingia saa hizi zinaitwaje hizi macho matatu hizi? Zinaitwa iPhone. Mtu anaweza akaona hiyo ndiyo zawadi ya thamani sana kuliko zawadi zingine. Lakini mimi nilikuja kufurahia sana baada ya kufundishwa kwamba muda ni kitu cha thamani kuliko vitu vyote duniani. Yaani mtu akitenga muda kukaa na wewe amekupa zaidi ya kile ulichokuwa unakitarajia. Sasa somo ambalo natamani tujifunze leo hivi, kwenye maisha yako wewe ya Ukristo, umewahi kuwa mbaraka wa kugusa maisha ya watu wengine? Hivi wako watu leo wanaweza kusimama katika historia zao za wokovu aidha ama za mafanikio wakakumention na wewe? Nini ambacho umewahi kufanya? Kuna vitu ukimpa mtu ni rahisi sana kusahau, especially pesa. Yaani mtu anaweza ukampa pesa asikumbuke. Lakini liko jambo ambalo ukilifanya kwenye maisha ya mtu linaweza likachukua nafasi kubwa sana maishani mwake. Mama mmoja ambaye alinifundisha mimi imani ya Waadventista wa Sabato, niliwaambia mliokuwepo hapa kwa chakula mimi niliongolewa. Yule mama siku ya kwanza naenda kanisani, hiki ni kitu ambacho sisahau kwake, kiligusa maisha yangu. Siku ya kwanza naenda kanisa la Wasabato, I say ibada yenu siku ya kwanza inaboa kama hujaizoea hata hainogi. Nilizoea imani niliyotoka mimi ni muda mfupi tu, yani uchukui muda mrefu. Na ninamshukuru Mungu nimepata bahati ya kupitia imani nyingi nyingi kwa kweli. Hata nimekuwa Muislamu miaka 4. Kwa hiyo ukiniambia Allahumma wa baadhi tawatitama wa salatul qaima haitana Muhammad wa tilat al-fadila wa kama mudu liladhi watitau innaka la tufkulu miati. Hivi mmeelewa? Siku ya kwanza nilipofika kwenye ibada ya Wasabato, kwangu mimi ilikuwa mateso kwa sababu ndefu. Nazungumzia siku ya kwanza, maana tuliingia saa 2. Niko kwenye darasa la walimu na ndo mara yangu ya kwanza, maana nilikuwa bado hilo eneo sio kanisa kubwa, ndo linaanza. Kwa yule mama alonichukua alikuwa ni mwalimu wa lesoni. Kwa hiyo tumefika kanisani anafundisha lesoni na mimi nipo. Tumemaliza lesoni, mimi najua ibada imefanyaje. Naona tunaingia ndani kuimba. Na wakati huo sijui kuimba, mimi ni wakati wenzangu wanafanyaje? Wanaimba. Tunamaliza kuimba naambiwa SS sehemu ya nini? Wakaingia hapo sijui nchi za mbali fungu. Tunatoka hapo nasema alhamdulillah kesi imeisha. Naambiwa tunaenda kwenye mgawanyiko. Napelekwa kwenye darasa la ubatizo. Nikiwa kule nikasema labda hili ndo la mwisho. Tunamaliza la ubatizo tunaingia kwenye ibada. Moyoni nikiwa nimekaa nikasema huyu mama akiniona tena huku sijui. Tulipomaliza ibada, mhubiri yule aliyehubiri alinivutia sana na nilipenda somo ambalo alilihubiri na nalikumbuka mpaka leo.
Baada ya ibada, kutoka kanisani mpaka nyumbani ni mbali, lakini kwa sababu huyu mama mimi ni mara yangu ya kwanza kunipeleka, akaona ni busara turudi nyumbani, kisha mchana turudi tena wapi? Kanisani. Kwa hiyo tukarudi nyumbani. Sasa pale nyumbani nje mimi nilikuwa nina shamba langu la mahindi. Kwa hiyo tulipofika nikaingia tu ndani, nikabadili nguo, nikaenda kwa ule mama, nikala msosi. Na unajua Sabato Jumamosi misosi yao usiende Jumatatu, usiende Jumanne kwa msabato, nenda Jumamosi. Au siku ukisikia kaalikwa mchungaji, nenda naye. Lakini hapa katikati hapa unaweza kukutana na dharura usiamini. Sorry, samahanini. Nikaenda nikala chakula kizuri kwa yule mama. Nilipomaliza nikaenda shamba, napalilia mahindi yangu. Kitu ambacho huyu mama alikigusa sikisahau. Nikuulize swali, ungalikuwa wewe umemuongoa mtu kaingia kanisani na siku ya Sabato unamkuta shamba, ungefanyaje? Yaani kama nakuona ambavyo ungekuja kusema Peter, ikumbuke siku ya Sabato, siku sitafanya kazi ile. Lakini yule mama cha kwanza alicho ni surprise, alikuja shambani na gauni lake safi. Wakati mimi nalima majani nasogeza nyuma, huyu mama anayazoa anakusanya sehemu moja. Siku ya Sabato, hebu sema ukweli uliokuwepo hapa, ungefanya? Nakuuliza wewe uliokaa hapa pembeni kwa hivi nyuma ya huyo, ungefanya? Huyu mama alifanya kazi na mimi, maana alijua akiniacha nikimaliza kulima nitaanza kuzoa majani. Huyu mama mimi nalima, anazoa majani. Na mimi namuonea huruma, yuko na nguo safi. Namwambia kabisa, mama, acha tu mimi nimalizie hapa. Sema hapana mwanangu, natamani saa 10 kamili tuwe kanisani. Ngoja nikusaidie haraka twende. Tukamaliza kaportion ambako nilikuwa nimepanga siku ya Sabato. Yule mama akaenda kuoga, akavaa gauni lingine, tukarudi kanisani. Tukiwa njiani tumefunga Sabato tunarudi nyumbani, ndo ananifundisha Sabato. Ananiambia mwanangu, unajua kwenye Biblia, anaanza kuichambua, kuichambua, kuichambua mpaka tumefika katikati ya safari, mimi naanza kumlaumu. Naambia mama, kama haya yote ulikuwa unayajua, kwa nini uliniacha niendelee na ile kazi? Yule mama alinijibu vizuri sana. Alisema, mwanangu, sasa hivi umeelewa kwa sababu sikukuintafia mwanzoni, lakini kama mwanzoni ningekukemea ningalikupoteza. Nikamwambia sasa mama, unaonaje? Ilikuwa heri kwako kufanya kazi siku ya Sabato ili mimi niokolewe? Na alinijibu hivi, lengo langu lilikuwa sio kufanya kazi, lengo langu lilikuwa wewe. Niwaulize wa Sabato wa leo, wewe ungeweza kufanya hicho kitu? To be honest. Tena ungeshutumwe, maana kuna kipindi mimi nimejifundisha, nilipofunzwa kambale aliwi na panya, na sisi Wagogo kuna vipanya vya shamba vile. Kwa Kigogo tunaita mbadia. We, vile mzinzi. Hao waliocheka wote Wagogo hao. Kuna vipanya vile vinakaga kwenye mashimo tunaita mbadia. Acha yale makubwa nyinyi mnaita mapanyabuku, sisi tunaita fudi. Sijui kwa nini vilivyokatazwa ni vitamu. Asikwambie mtu panya amechomwa vizuri na hana mfupa yule, ujue. Hana mfupa. Lakini nimeacha. Kweli nimeacha. Si siri kabisa, nimeacha. Ninataka tujifunze kitu kimoja. Kwenye Biblia yuko mtu kwa uaminifu wake alisababisha mtu mwingine kuokolewa. Na mimi leo natamani sana tuwe na maisha ya kugusa watu wengine, kuwaachia kumbukumbu kwenye maisha yao. Mfanye mtu wewe uwe sehemu. Unajua huyu mama ambaye nimemtajataja kwenu hapa aliyenifundisha mimi usabato, tulipoteleana naye muda mrefu sana. Kama nina kumbukumbu vizuri, mwaka 2016. Yeye aliondoka na mume wake, walikuwa wanaenda kustaafia Tarime, na mimi akaniacha. Mwaka jana, mwaka juzi. Huu si 2022 eh? Mwaka juzi nilikuwa niko makambi Mara, sehemu wanaita lile kanisa la mjini pale Mara, limenitoka jina lake. Niko hapo na ubidi natoa hivi visa, kumbe yule mama ni mwinjilisti wa vitabu, ndo anauza vitabu pale. Sasa kwa sababu wakati ananihudumia mimi nilikuwa sina ndevu, sasa nimekuwa libaba, nimefika hapo hakunijua.
Wakati ninahubiri sehemu natoa kisa chake, yule mama ndio uvumilivu ukamshinda. Akaja mpaka mbele, akanisogelea pale mbele kabisa nahubiri. Hivi wewe ni Peter? Nikamwambia ni mimi. Akanikumbatia mpaka washiriki walishindwa kunielewa. Mwinjilisti na mchungaji wamefanyaje? Wamekumbatiana tena mbele ya nini? Ya kanisa. Hivi unajisikiaje kwenye maisha yako mtu mmoja akiwa anasema wewe ulikuwa sababu fulani kwenye maisha yake? Waga namtaniaga mke wangu, namwambia natamani binti yangu huyu wa kwanza siku anaolewa akiwa amesimama anazungumza, hata kwenye utambulisho tu afike pointi anielezee mpaka mimi mwenyewe nilie kwa jinsi nilivyoyagusa maisha yake. Yaani ifikie kipindi mtu anatoa vitu fulani, namshukuru baba yangu. Nakumbuka nikiwa mdogo kabla sijalala baba alikuwa anakuja na kitabu. Yaani kuna vitu fulani ambavyo ni muhimu sana kuvifanya ambavyo vina maana kubwa sana kwenye maisha yetu. Lakini leo binadamu tumepungukiwa na upendo, na angalia jambo baya kuliko lote, hatuna muda. Hatuna muda kabisa kabisa. Mke na mume hawana muda. Na wataniaga wanandoa nikiwafundisha nawaambiaga hivi, mimi mke wangu ni mfanyakazi, ni mhasibu. Nyumbani kwetu tulipokuwa tunaishi mwanzo, hata kwa sasa hivi, tulikuwa tunakaa Mbezi ya Makabe. Yeye ofisi yake ni lile gorofa la Exim Tower, Posta Mpya. Kutoka hapo mpaka afike mjini ni lazima aondoke mapema saa 12. Na kurudi nyumbani akiwahi sana saa 2, saa 1:30. Sasa hebu tukubaliane kwamba anarudi saa 2, tuko watu watatu tunamuhitaji. Mimi, Christina, Christabella. Mimi na wanaye. Unafikiri mama akifika tu nyumbani wa kwanza wakina nani? Watoto. We Christina umeoga? Homework. We Bella, lele lele. Mpaka anamalizana na watoto tunakuja kwenye ibada tunakula saa 3. Tukiingia chumbani hatukai zaidi ya saa 4 tumekufa. Wakufa. Kila mtu kafanyaje? Kalala. Kwa hiyo utagundua jioni muda unaopata na mke wako ni lisaa hili. Alafu angalia ujinga tulionao. Hilo lisaa ndo tunaanza kutafutana. Kwa nini hukupokea simu yangu? Mama naye akwambia nilikuwa busy. Hamna, angalia usipopokea tena. Naye mama anaanza vya kwake. Juzi nilikuomba hela, hukunipa mpaka leo. Yaani baada ya muda mchache tuutumie kwa mambo ya maana, sisi muda huo ndo tunakumbushana vikolokolo tulivyokoseana. Alafu angalia huyu mwanamke ambaye lisali moja mnakorofishana ndani, mkitoka hapo asubuhi akiamka saa 11 mmefanya ibada ya familia, anaoga, anavaa, unaweza ukakuta una dakika chache tena za kukaa naye, anaenda kazini. Alafu angalia bosi wake kazini anavyokaa naye. Saa 2 yuko wapi? Kwa bosi. Saa 3 kwa bosi. Saa 4, saa 5, saa 6, masaa 5 hayo yuko na bosi. Saa 7, saa 8, saa 9, saa 10, saa 11 yuko na wewe na yeye nyumbani mnakaa lisaa hili. Lakini bosi anakaa naye masaa mangapi? 10. Alafu angalia huyu mkeo ameondoka asubuhi kwenda kazini, hata kumwambia ulifika kazini, hata sasa kumkumbusha we mama, muda wa kula umekula. Wakati wewe unazembea hivyo, bosi amepewa masaa 10 alafu anayatumia vizuri. Utakuta akifika tu mke wako anataka akae aanze kufanya kazi, anambia no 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 no. Mama, ukanywe chai kwanza. Kale. Bosi anajali kuliko nani? Yule mama akikaa anaanza kukompea hivi, huyu yule anaenda anakula, anarudi ofisini saa 7. Bosi anakuja mpaka kwa hasira, anaambia wewe saa ngapi saa hizi? Saa 7 bosi, sio muda wa lunch. Baba please nenda ukale. Alafu bosi anaangalia anatoa 10,000. Mama ukale. Mtu anapokea shilingi ngapi? 10,000. Wakati huo anaondoka kwako wewe ulimpigia hadi bajeti. Hii 5,000 angalia, angalia asubuhi nunua muhogo wa kuchemsha miwili. Lakini bosi katoa shilingi elfu ngapi? 10,000. Mama ameshuka ameenda kula chakula ambacho hana mazoea ya kula mara kwa mara nyumbani. Wangapi mnapikaga mara nyingi biriani nyumbani? Kwanza wengine hamzijui? Hivi nilivyosema unauliza ni nini? Huyu mama anashuka anaenda anapiga msosi mzuri, alafu anarudi zake kazini. Anaendelea na kazi. Wakati amekaa kwenye kiti chake anaendelea na kazi, bosi naye anaingia kazini, yuko na maji ya lita 1.5 ya Kilimanjaro.
Anamwekea mkeo juu ya meza. Hii utashushia mama. Alafu anaingia ofisini. Hivi mkeo akiombwa namba anamnyimia bosi? Bosi akimwambia nakupenda, anakataa. Nisikilizeni Wakristo wenzangu. Naposema muda, na maana mbili nataka tujifunze leo. Muda na Mungu, lakini muda wa sisi kwa sisi. Kuna vitu vidogo vidogo hasa kwa wanandoa, ni vitu vidogo vidogo, lakini niwahakikishie ni muhimu. Yaani mwanamke anajisikia raha sana, kafika ofisini anaona message ya mumewe, anamwambia we mama umefika. Yaani unaweza kabla hajajibu akacheka. Baba nani, nimefika. Alafu una timing, unajua kabisa lunch ni saa 7. Wewe saa 7 kasoro dakika 5 umepiga simu. Hello, unaendeleaje? Shughuli zinaendaje hapo? Nzuri, uko salama? Chakula? Wewe si bado dakika 5. Okay, make sure unakula. Sawa? Takula. Hivi huyu mwanamke, huu muda unaotenga na hivi vitu unavyomfanya, atakusahau? Yaani kuna wakati anaweza akawa amekaa na wanawake wenzie ofisini, alafu wenzio akamshangaa ghafla tu kacheka. Wenzio wanamuuliza vipi? Ah, mme wangu. Maana ndani ya akili yake ana kumbukumbu ya vitu ulivyovigusa kwenye maisha yake. Lakini angalia wa baba wa leo, yeye anachojua pesa ziko wapi. Na mke wake akimpigia simu anamjibu very short, ndio, aya. Mke ana muda na nani? Alafu baadaye unakuja kunisumbua mchungaji. Baba naona sio bure mtu wa Mungu. Kuna kapepo. Pepo ni wewe. Wewe ndio pepo. Kwenye Biblia ukisoma Mwanzo, kitabu cha Mwanzo 19 fungu la 29, mimi nalipenda, linasema hivi: ikawa Mungu alipoiharibu miji ya bondeni, Mungu akamkumbuka Ibrahimu akamtoa Lutu. Sijui kama umeelewa kitabu cha Mwanzo 19 fungu la 29. Nilitegemea, maana ukienda Mwanzo 8 fungu la kwanza utakuta Mungu anamkumbuka Nuhu, anamuokoa. Lakini hapa Biblia inaniambia Mungu akamkumbuka Lutu. Biblia inaniambia Mungu akamkumbuka Ibrahimu. Anapomkumbuka Ibrahimu, na kwa sababu ya Ibrahimu, Ibrahimu ndiye anayekuwa sababu ya Lutu kuokolewa. Hebu niseme hili taratibu na wewe nenda ukafuatilie. Hivi unajua kwamba Lutu anaweza asiwepo mbinguni na sisi? Bwana Yesu asifiwe. Hivi unafahamu Lutu huyu shujaa? Nimewahi kuona wahubiri wanamhubiri vizuri. Lakini unajua kwamba Lutu anaweza asiwepo mbinguni kabisa? Mimi sitaki kufikia conclusion kwa sababu sijui siku anakataloa alisemaje. Lakini historia yake kwenye Biblia, kama kuna baba wapuuzi, huyu ni mmoja wapo. Lakini namfurahia Mungu. Mungu amwangalii Lutu, Mungu anamwangalia Ibrahimu. Matendo na wema wa Ibrahimu ni mbaraka kwa watu wengine. Hivyo wewe uliokaa hapa ni mbaraka. Hivi unajua kuna wasabato hayo maeneo wanayokaa wao ndio changamoto ya watu kutokuliamini hili dhehebu. Unajua kuna wasabato ni wababa wenye nyumba tunakoma. Msabato mmiliki nyumba na anawapangaji tunakoma. Hivi wewe ni sababu. Imefikia kipindi Mungu yuko tayari kuahirisha mambo mengine kwa sababu yako wewe. Yaani mwingine amekosea, lakini Mungu anapouona uzuri wako wewe unakuwa mbaraka kwa wengine. Maana namwangalia Ibrahimu, Lutu hakustahili. Sodoma na Gomora wote walipaswa waangamizwe. Na wewe utakubaliana na mimi. Jambo la kwanza la kipumbavu alilolifanya Lutu. Lutu aliwapokea wageni, lakini haikuwa badiliko la moyo, ila ni tabia ya dini aliyoizoea kwa Ibrahimu. Maana wakati akiishi na Ibrahimu alikuwa anaona Ibrahimu anapokea wageni, sio badiliko la Ukristo, ila ni tabia ya malezi. Mimi nimeoa binti wa Kisukuma, mwanzoni wakati sijamuelewa alinipa taabu. Unajua Wasukuma ni wakarimu baba. Ni wakarimu mpaka unaogopa. Sasa unakuta mwezi unavyoanza, mimi na mke wangu tunapiga bajeti. Mchele kilo 30, unga kilo hizi, mmejaza ndani. Akija mtu ana tatizo, mama mchungaji ana tabu. Anachota kilo 10 za mchele, unga kilo 5, anagawa. Na ukija jioni anakuambia baba, unamfahamu Anita, walipitia changamoto leo, tuwaombe. Na mimi niko amen, tutawaombea. Na niliwapa mchele kilo 10. Maini.
Sasa ubinadamu, mimi nasemaga hata we are pastors, mimi ni mchungaji, I'm very honest. Ila mimi ni mtu kama wewe. Kabisa. Kama wewe mwanaume hapa kuna kipindi akipita binti kavaa vibaya unaanza. Na mimi kuna wakati sema, alafu moyo ndio sema, lakini Yesu mbinguni mbali, naendelea na imani. Sasa nikiuzungumzia ubinadamu, kuna wakati watu wanatafsiriki kwamba pastor kama vile malaika walioshuka kutoka wapi? We are all human being. Na wokovu wetu ni the same. Mungu tu anatenda hivyo. Sasa ubinadamu unakuta anaanza kummind mke wangu kwamba mama, tulisema mwezi mzima mchele kilo ngapi? 30. Umetoa 10, hizo zingine tunazimalizaje? Anambia, Bwana ataleta. Namwangalia. Sasa ndo mke unasema amina. Lakini nilichojifunza kwa mke wangu sio wokovu, ni tabia ya malezi. Yaani usije ukafikiri hivi unajua kuna wapokeaji hapo nje, wapokeaji tunawahitaji mabawabu. Kuna mtu ulikuwa hutaki kuingia kanisani, unapita hapo nje, jinsi anavyokukaribisha, unagaidi safari unaingia kanisani. Umewahi kukutana na watu wa hivyo? Kaka samani, habari? Pole, umechoka, unaelekea wapi? Na samani, hapa ndani leo tuna program nzuri. Lele, yani unajikuta na akili zako timamu, malengo yako unavunja, unageuka kwenda na mtu uliokutana naye na haumjui. Tena anakukaribisha mpaka ndani, unakaa mpaka ibada ikiisha ndio unakumbuka kwenda kwenye nini. Sasa wakati mwingine ule sio ukiroho, sio Ukristo, ni malezi, ni tabia. Sasa Lutu anapoondoka kwa Ibrahim haondoki na badiliko la dini, anaondoka na tabia ya mazoea aliyozoea. Tena mimi huwaga naogopaga sana nikiwa kwenye ibada ya familia, huwaga naongea sana na mke wangu, naambia watoto wetu tofauti na sisi. Wanangu mimi wanazaliwa asubuhi, Bwana asubuhi kucha, kuna ibada nyumbani, jioni kuna ibada. Hivi hawa watoto wetu wanakutana na Mungu au wanaona kanuni za taratibu ya mazoea ya dini ya wapi? Kuna wakati mtoto anaweza asiwe na badiliko la Kikristo ila akaondoka na mazoea ya tabia ya dini aliyoizoea nyumbani. Na hicho ndicho ninachokiogopa. Na hata nikimwomba Mungu kuhusu familia yangu, naambia Mungu saidia hii familia ikutane na wewe. Kwa hiyo Lutu anapoona malaika wawili wanaingia, anapoenda kuwakaribisha, sio ukiroho, ni tabia. Angalia, ukitaka uamini sio ukiroho. Wageni wako ndani usiku, wananchi wa Dodoma Kati wakazunguka nyumba ya Lutu, wanamwambia Lutu, tutolee hao watu tuwashughulikie. Lutu anatoka kwenye mlango nje, anarudishia mlango, alafu angalia alivyompuuzi, anawaambia hivi, hawa waacheni na wapa watoto wangu wangapi, mkawafanye mnavyotaka. Hebu baba mwenye akili kama Lutu anaweza kufanya hivyo? Nyosha mkono. Mimi nina watoto wa kike tupu wawili, siwezi kufanya huo ujinga. Yaani Lutu anachokisema ni hiki, dhambi ya uzinifu ni dhambi kama mwanaume na mwanaume wa kinanili, lakini mwanamke akifanya na mwanaume sio nini? Ndiyo tafsiri yake. Ndiyo maana anawatoa watoto wake. Alafu la pili, baada ya kumtegemea Mungu, Lutu anatumia hekima na busara za kibinadamu kusovu mambo ya kiroho. Huyu ndio Mkristo huyu, anaambua shujaa ndiye aliyeokolewa peke yake. Yaani anatumia hekima. Yule mtu niliyowatajia yeye anasema hivi, miongoni mwa wale watu waliojaa pale kuna wengine walikuwa wanawahitaji watoto wake. Kwa hiyo alikuwa anajua akisema hivyo wale wanaowahitaji watoto wake watakataa. Wakikataa wataungana pamoja naye, atawashinda hawa wengine. Amesahau mambo ya kiroho usoviwa na Mungu peke yake. Kazi ya binadamu ni maombi. Ndipo Mungu anapomwona huyu Lutu, anamwangalia huyu Lutu anafanya nini? Wakati anataka kuadhibu, Mungu anamgeukia Ibrahimu. Sawa, ni malaika, hebu muingizeni ndani huyo mpuzi. Ndipo malaika wanatoka, wanamuingiza ndani, wale malaika waliokuwa nje wanapigwa upofu. Kama kuna watu waliteseka Sodoma na Gomora, ni wale waliopigwa upofu. Usiku kucha wanatafuta mlango, alafu asubuhi yake moto. Wewe umewahi kutembea usiku kucha? Yaani unapita kwa mlango upande gani? Sio huku, turudi huku. Usiku kucha we ni hivi, alafu kuna kucha moto. Si bora waliolala tu wakakutana na nini? Na moto.
Lakini angalia kosa la pili la Lutu. Ndiye mhubiri wa kwanza duniani aliyeenda kuhubiri akuongoa hata roho hii. Ngoja nikunongoneze hata ya kwake. Hivi si alitumwa na malaika akawaambie watu warudi? Hivi unajua kuna watoto wake wengine Lutu walikuwa wameolewa, wanaishi na watu wa pale. Unafahamu hilo najua. Nenda kasome kitabu cha Ellen G. White, Patriarchs and Prophets au Spirit of Prophets Volume 1. Ile chapter nafikiri inasemaje? Sikumbuki heading ya chapter. Lakini iko hiyo inayozungumzia Sodoma na Gomora. Alikuwa na watoto wake mabinti wengine walishaolewa. Hata watoto wake wa kuwazaa, Lutu alipoenda kuwahubiri leo kunaangamizwa, hawakuongoka. Unajua kwa nini? Maisha aliyokuwa akiishi Lutu na ujumbe aliyokuwa akihubiri ni vitu viwili. Ngojeni niwaambieni kitu. Hawa binadamu hawa hawaongolewi na mahubiri yenu, wanaongolewa na maisha yenu. Mtindo wako wa maisha una maana zaidi ya ubiri unalolihubiri. Leo hii kuna wadada, samanini for good, kuna wadada wanavaa vibaya. Si nimewaomba samani eh? Yani anavaa nguo ya chumbani, yeye anavaa nje. Mimi namwambiaga mke wangu nguo zote ni nzuri. Mimi nimesema nguo zote nzuri, ila unavaa wapi? Hebu kuweni wa kweli. Hivi nilivyovaa unaniona? Unanikuta mimi mchungaji wako wa mtaa nimevaa hivi, niko shamba alafu nakusalimia haleluya, huko naendelea. Utaniona mzima? Yaani kama unapita na mwenzio utasema salama, alafu lazima mjadili. Ese pastor vipi? Kuna utaratibu gani umemwingia? Maana vazi sahihi ila sehemu sio nini? Kama leo duniani kuna mabinti wanavaa vibaya mpaka tunashtuka, kwa nini lile vazi mke wangu asivae tukiwa wenyewe wangapi? Chumbani. Yaani niko na mama mchungaji chumbani naye kapiga pedo. Mnalijua pedo? Alafu ndo nimekaa juu ya meza niandae somo, niko Zaburi linasema, alafu anapita mbele. Somo litaisha? Litaisha. Nitaanza tu haleluya, nitafunika. Halo. Sasa leo hii utakuta mtu anakujibu hivi, Yesu haangalii vazi, anaangalia roho. Aya, sisi binadamu tutaonaje roho yako? Sawa, Yesu anaona roho, hata hatuna shida naye, ila sisi tunataka tuongoke kwa maisha yako wewe, na sisi hatuoni nini? Tunataka tuone vya nje ya nini? Mimi nakubaliana na wewe, Yesu anaona na una, yani yeye anakuona kabisa wewe ni wa kwake, lakini mimi sioni nini? Ukristo wa kwako ninachojifunza mimi sio vilivyo rohoni, najifunza ninavyoviona. Maana mimi ni mwanadamu nisiyoona rohoni. Kwa hiyo uvaaji na mtindo wako wa maisha ni ubiri kwa wengine. Lakini leo unaona mtu akishafundishwa mavazi mpaka anakuja juu. Mnafukuza roho. Watu wanakuja kwa Yesu, nguo nguo, Yesu anaangalia moyo. Sawa, na mimi binadamu naangalia nini? Binadamu anataka, ndicho ambacho kinamponza Lutu. Lutu mtindo wake wa maisha, Yesu haonekani. Mimi niliwaambia, mimi nina dadangu anayeniachia. Afya sikumwomba ruhusa ya kushare kisa chake, afu narekodiwa. Liwalo na liwe. Huyu dadangu anayeniachia mimi, mume wake alifariki akaolewa na mwanaume mganga, akaacha imani akajiunga na uganga. Sasa ni dada aliyenilea, yani aliniogesha, alinivesha. Baadaye alivyoteswa sana na masuala ya uchawi akanipigia simu. Akamwambia, mdogo wangu, akamwambia naam, nimeamua sasa hivi kuja kwa Yesu wako, ila naomba nitafutie mchungaji nitakayezungumza naye. Mimi nikamwambia mimi ni mchungaji, njoo tuzungumze. Dada akaanza kumention matatizo yangu, maana aliishi na mimi, alinilea na anajua shida zangu. Kwa hiyo mtindo wetu wa maisha unadumu sana kwa mtu kuliko maneno ya injili tunayoyahubiri. Kwa hiyo niwaombe, Lutu kimoja alichokipoteza ndio maana hakupata roho hata hii. Kwa sababu anaenda kwa mwanaye anayemzaa, anaambia Yesu anakupenda, Yesu anaokoa, lakini mtoto anajua maisha aliyoishi na baba, anabaki tu kusema amina, aya, barikiwa. Lutu anarudi kwa malaika, hana hata roho hii. Niwauzie wazo Adventista wa Sabato. Ni kweli Yesu anaona moyoni, lakini Yesu anataka kukutumia wewe kuwa chombo cha kuwahubiri wengine.
Na hao unaopaswa wahubiri wewe hawakuoni moyoni, wanataka wakuone wapi? Eti nimewakela. Hana sababu hawapendi mafundisho ya hivi. Jambo la tatu hili nitalisoma kwenye Biblia. Lutu alipofika nyumbani kwake, malaika wanamwambia aondoke. Biblia inaniambia hivi, Lutu akakawia kawia. Na wewe ulisoma hivyo eh? Nenda fungu la 15, 16, 17. Lutu akakawia kawia means hataki kutoka. Na wewe kama msomaji mzuri wa Biblia, Lutu alitoka, alitolewa? Hakutoka. Mungu anamwangalia tena Ibrahimu, alafu anarudi kwa Lutu asiyetaka kutoka. Kwa ajili ya Ibrahimu Mungu anawaagiza malaika. Nani? Kerubi, beba hii shida, toa nje. Utake usitake. Yaani Lutu anaokolewa atake asitake. Na nisikilize vizuri, Lutu kutolewa ndani ya Sodoma kuletwa nje haikuwa nafasi ya kuingia mbinguni, ila Mungu alimuokoa kumpa nafasi ya ngapi? Kwa ajili ya nani? Ya Ibrahimu. Nisikilize vizuri, binadamu mwenzio ana uwezo kwa kufunga na kukuombea akasababisha mibaraka kwako, lakini sio kwenda mbinguni, ila ana uwezo katika maombi yake na kujinyenyekeza kwa Mungu, Mungu akakupa wewe nafasi ya ngapi? Ndio anayopewa Lutu. Ngoja niwape mfano ambao sio mzuri, ila tujifunze huo. Hivi unajua kuna wakina mama wako kwenye ndoa zao ni waaminifu, lakini waume zao wakienda kwenye semina Dar es Salaam sio waaminifu. Na mwanaume akiwa huko analala na wanawake wengine, lakini muangalie mkewe nyumbani halali, usiku amepiga magoti anamwambia hivi, Mungu namweka mikononi mme wangu. Wakati huyu mwanamke anasema Mungu namweka mikononi mme wangu, mme wake yuko kwenye kitanda. Haleluya. Mama anaomba, mwanaume yuko na mwanamke mwingine. Mungu anaanza kuangalia, anamwangalia mwanaume anachokifanya, alafu anarudi kumwangalia mke anachokifanya. Kwa sababu ya maombi ya mwanamke, Mungu anamsaidia mwanaume. Sio kwa sababu ya mwanaume, kwa sababu tu ya mwanamke, uaminifu alionao, Mungu anasema, mwanangu sawa, nimekusikia, nitafanya. Na siku ile mumeo ilibidi aje na ukimwi, maana yule aliyelala naye alikuwa muathirika. Lakini kwa sababu ya maombi ya mwanamke aliye mwaminifu kwa Bwana, Mungu anaporespond. Mungu anasema nampa nafasi nyingine huyu mwanaume. Vice versa is true. Naona wanawake mmetikisa vichwa. Yani hapo nasema pastor ndio sema. Kinyume chake pia ni sawa tu. Wako wanaume waaminifu wanaoomba kwa ajili ya wake zao. Wapo. Yaani kuna wanaume wanateseka kwa ajili ya ndoa zao. They are there. Kuna wakati kwenye maisha bonus unazozipata leo sio kwa sababu wewe una wema wowote, ni kwa sababu kuna kundi fulani la wanawake wachache ama familia fulani kanisani haili na haijaacha kutaja jina lako kwenye maombi yao. Na kwa sababu hiyo Mungu anakupa wewe nafasi ya ngapi? Ya pili. Ndicho anachokipata Lutu. Niseme kwa msisitizo, nafasi ya pili sio ya kwenda mbinguni, ila Mungu anakupa nafasi ya pili ya kufanya uchaguzi wa kwenda wapi. Ndicho Mungu anachokifanya kwa Lutu. Na ndio maana Lutu alipotolewa nje, Mungu alisema haya maneno: Lutu, kuanzia hapa kwenda huko usitazame wapi. Sikiliza vizuri. Ndani, kutoka ndani ya Sodoma, Lutu hakupewa masharti, alitolewa kwa lazima. Akiwa nje ya mji wa Sodoma, Lutu anapewa masharti ya wokovu wake baada ya kupewa nafasi ya ngapi? Anaambiwa sasa, Lutu, kuanzia hapa mwanangu, usitazame ya nyuma. Yaani Mungu anamwambia Lutu hivi, dhambi zako zote za nyuma kwa ajili ya Ibrahimu umesamehewa. Kuanzia sasa Lutu, kuanzia Alhamisi ya leo jioni hii kuendelea huku, achana na ya kale. Alafu angalia maelekezo anayopewa, nenda mpaka mlimani. Hivi kiunabii mlimani anakaaga nani? Mungu.
Lutu anapewa instruction, sasa usiumbishwe Lutu, kuanzia hapa njoo unifuate nilipo, safari yako isonge ikiniangalia mimi. Lutu umesamehewa, Lutu umepewa nafasi ya pili, lakini mwanzo wako mpya wa maisha unategemea utii wa maelekezo ya Mungu. Kitu kilichonisikitisha, na wewe kama msomaji kasome hiyo Spirit of Prophets, utakubaliana na mimi ninachokisema. Hivi unajua kama Lutu asingelikataa kwenda alipoelekezwa, mke wake asingegeuka jiwe la chumvi? Umewahi kusoma hiyo eh? Nenda kasome kwenye hicho kitabu. Lakini Lutu anakataa maelekezo ya Mungu. Na kama msomaji mzuri wa Biblia, alipokataa maelekezo ya Mungu, nenda kaangalie, Mungu hakuongea tena na Lutu. Lutu anamuelekeza Mungu. Baada ya Mungu amuelekeze Lutu, Lutu anamwambia Mungu, sawa, lakini sasa Mungu, naomba niende huku, nisiende uliko kusema. Ellen G. White anasema hivi, kwa neno lile Mungu alinyamaza kwa Lutu. Maana Lutu alikataa njia ya Bwana, akachagua njia yake. Angalia habari mbaya. Ndiye baba aliyelala na watoto wake, wakazaliwa Moabu. Mnawakumbuka? Kesho nitakwambia ni taifa gani leo linatutesa mpaka leo. Watoto kituko waliotoka kwa mama, mtoto na baba. Hivi unafahamu kwamba miongoni mwetu tuliokuwemo humu mwaka jana kwenye makambi ilikuwa ndiyo tarehe yako ya wewe kufa? Hivi unajua miongoni mwetu kuna watu hawakupaswa waone mwaka huu tunaouona sasa, lakini kwa sababu ya wachache waliofunga na kuomba kwa ajili yako, Mungu akakuongezea nafasi ya ngapi? Na Mungu anakuambia hivi, mwanangu, ya kale ya zamani yamepita, sasa nimekupa nafasi ya ngapi? Songa mbele, tembea pamoja na mimi. Na ndicho Mungu anachokihitaji. Na mimi ninachokishukuru kwa Mungu ni hiki: Mungu akisahau anasahau, sio sawa na binadamu. Kwa hiyo niwaombe, usiishi na historia, ishi na wakati ulionao sasa. Na nisikilize vizuri, utakatifu wa Ukristo wako hautegemei historia yako, inategemea uamuzi wako wa sasa. Halo? Yaani unachokiamua sasa hivi ndio wokovu wako. Yaani Mungu akumbushi historia. Kumbuka jinsi nilivyofunga siku 10 za maombi, hazina maana kama maisha yako ya sasa hujayafanyia maamuzi. Maana wokovu wa mtu ni muda alionao mtu. Na ndio maana zawadi kubwa kuliko zote ni muda. Kwa hiyo hata sasa nataka nikuhakikishie kuwepo hapa, hata kama jana ukulala kwako, Bwana Yesu asifiwe. Hata kama jana ulitenda dhambi fulani ya uwizi ofisini, hata kama jana ulizini usiku wa jana kuamkia leo, hata kama usiku wa jana uliua, lakini hapo ulipokaa sasa hivi ukisema imetosha, naanza upya, Mungu anafuta, anaanza na wewe. Na yuko tayari kufanya hivyo Mungu. Lutu alichezea nafasi yake. Hivi nikuulize wewe msomaji mwenzangu wa Biblia, historia ya Lutu iliishaje? Mimi Biblia yangu inaniambia hivi, watoto wake wakampa dawa, pombe, akalewa, wakazaa naye, Lutu akalala mauti. Umeona sehemu ametubu? Haya makosa niliyokutajia, uliona sehemu Lutu hata amesema imetosha, Mungu nianze upya na wewe? Mimi mpaka naogopaga kuhubiri kusema kwamba Lutu ni shujaa aliokolewa kutoka kwenye mji wa Sodoma, kwa sababu nikimsoma ni miongoni mwa Wakristo waliopewa nafasi kwa ajili ya waaminifu wachache wanaofunga na kuomba kwa ajili yake, lakini aliichezea. Mimi namuomba Mungu anisaidie, namuomba Mungu akusaidie. Na nataka nikuhakikishie kuna watu wanaomba kwa ajili yako kabisa kabisa. Hebu niseme mambo machache tu kwa Ibrahimu kisha tuombe. Hivi unajua kwa nini Mungu kwa ajili ya Ibrahimu alimuokoa Lutu? Niwape mfano wa kina mama mliokuwepo hapa. Wakina mama, Bwana Yesu asifiwe. Hivi imagine umemaliza kupika, familia yako imekula imeshamaliza, na we mama huko unapumzika, alafu ghafla mumeo anakuletea wageni wangapi? Anakuambia uwapikie. Ungemwambiaje? Wamama wale ambao wakiongeaga wanafanyaga hivi, mnawajua? Ungemwambiaje? Hamna mboga. Bora mama umejibu vizuri. Mwingine anambia mume wangu wewe, kama ni hivyo kanikusanyia watu wote niletee, nitawapikia. Maana mama kashatoka kupika, muda wake wa kupumzika, alafu unamletea wageni wangapi? Ibrahimu ameshakula tena yuko na kijiti anachukua meno kwenye hema mlangoni kakaa. Anaangalia mbele anaona wageni wangapi? Nilipenda sana. Ellen G. White anasema wawili walikuwa malaika na mmoja he was Jesus himself.
Alikuwa Yesu mwenyewe. Ngoja niseme vizuri, alikuwa Mungu. Amevisit dunia. Halafu Ibrahimu akamwahi, akaanguka waabudie wote watatu. Wale wawili walirudi nyuma. Aliyebaki kuabudiwa, he was Jesus himself. Akasimama. Ai, nitokee na mimi Yesu hivi karibuni. Akaanguka Ibrahimu na Yesu anapokea ibada ya Ibrahimu. Na ukumbuke Ibrahimu hajui ni wakina nani. Alafu Ibrahimu anaamka anamwambia karibuni nyumbani, mpumzike, mpate chakula. Wewe ungefanya hivyo leo hii? Nani mkarimu wa hivyo? Unakimbilia wageni usiowajua. Nani humo ndani? Maana mimi ninaowajua tu wakija lazima niende kwa mwenyekiti wa kijiji, wa serikali ya mtaa. Ninaowajua tu. Yaani mimi mchungaji unakuta kuna mshiriki anakuja tu, mimi mshiriki natokea Songea, nimefika hapa Dar es Salaam, naomba nijihifadhi kwako. Naambia sawa mtu wa Mungu, tutalala wote, ila twende kwanza kwa mwenyekiti. Mwenyekiti, huyu jamaa. Lakini nani Ibrahim kwanza, sifa ya kwanza ni mkarimu. Alafu sikiliza, habagui. Alafu angalia, wakati anaenda na wageni nyumbani kwake, anajua kabisa chakula hamna, tulishakula. Wanapoangaliana uso kwa uso na mkewe wanakonyezana. Ibrahimu anampa ishara mke wake, mama, inabidi urudi jikoni. Mama hakubisha, ila wanawake wa leo hii, we baba ungekoma. Yaani unamkonyeza mama, wageni, ingia jikoni, ndio sikia anafanya ngongo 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 ngongo. Lakini hii inaonyesha ukiacha ukarimu wa Ibrahimu, kitu kingine ninachojifunza, yeye na mkewe walikuwa na maelewano. Na ndio maana hata kwa signal wanaelewana. Haleluya. Unajua kuna watu wanaishi mke na mume hawaelewani kwa signal. Yaani ukimkonyeza mke anakuambia umesema? Yaani mpaka anakufuata sio siri, wewe baba nani si useme? Kwa sababu hamna hiyo bondi. Lakini ndoa iliyokuwa imeshibana, mama na baba wakiangaliana tu usoni, wanapeana ishara na jambo linaenda. Mama wa watu alishamaliza kupika, akarudi jikoni na chakula cha wenzetu miaka hiyo ni chapati, anaanza kukanda ngano. Alafu baba naye anakimbia zizini kuchukua ndama. Hivi unajua Ibrahim nyumbani kwake kama tu askari vijana walioenda kupigana vita walikuwa 3,000, baba zao waliowazaa. Unajua nyumbani kwake tu alikuwa na timu ya watu 2,000 na. Kwa hiyo kwa Lutu mnyama mdogo ni ndama, kama vile wewe tukija kwako kuku. Kwa hiyo ndio maana wale wageni wawili watatu wakakimbilia nini? Ndama. Na wafanyakazi wake wakaandaa ndama. Wakati supu inatengenezwa, Ibrahimu yuko na wageni asiowajua. Nikuulize swali, walikuwa wanapiga story gani? Umewahi kutembelewa na wageni usiowajua? Yaani wote watatu hamjuani, alafu mko sebuleni mnaongea nini? Yaani unaweza kuta wewe unajitikia tu. Maana huna story. Lakini Ibrahimu yuko nao wageni hata kama hana story. Huwa na imagine na namuombaga Mungu, naambia Mungu ikikupendeza, hebu nionyeshe kwenye ndoto mazungumzo mliokuwa mnaongea. Story zilikuwa ni zipi? Alafu ghafla Sara anakuja ana supu na chapati mbili. Anampa Yesu. Ha, Yesu anapewa supu, Mungu anapewa supu na chapati ngapi? Wale wana matengenezo, haleluya. Haya mengine sijasoma sehemu, nafikiria, tunaomba tufikirie pamoja. Hivi imagine labda Yesu alipopokea supu akamwambia, nani Sara, nisaidie limao. Alafu Sara nakuletea. Anamwambia Mungu. Anaenda kuleta kanini? Kalimao. Sara analeta limao, Yesu anaipiga kwenye supu limao. Alafu anauliza tena, kuna kapilipili? Ipo. Jamani, nimesema haya sijasoma sehemu, mnisamee. Mimi mwenzenu ndo nikogo hivyo nikijifunza. Kuna vitu tunafikiriaga. Wala usiabebelee. Yaani nahisi. Unajua uwaga naamini, Mungu anisamee. Uwaga naamini Biblia ni maneno machache sana ya mwandishi aliyoamua tujifunze. Huwa naamini kuna mengi ambayo aliyaacha kuyaandika. Na ndio maana katika Injili ya Yohana anasema kama yangaliandikwa yote Biblia isingalitosha. Yesu akapiga supu. Wana matengenezo, haleluya. Nyama ni mbaya kwa sababu ng'ombe wa siku hizi wanachomwa masindano na kiafya tunashauriwa si salama sana. Maana kuna watu nitawakwaza hapa ninavyosema Yesu alipiga nini? Supu. Ila ukweli kabisa mbele za Mungu, Yesu alipiga supu. Na alipomaliza kuinywa ile supu, Yesu alitangaza mbaraka. Na wakati wanaongea huu mbaraka, walikuwa wako wanne wanaongea wanaume. Sara yuko jikoni, lakini Sara anasikia maneno wanayoongea wanaume. Ndipo Yesu anamwambia Ibrahim, mwakani siku kama ya leo mtapata mtoto. Sara akasikia kimoyomoyo, haya ninayoyasema nahisi, sijasoma sehemu. Sara kimoyomoyo akasema, yani kuna wageni wengine ukiwatengenezea lost iliyotulia wakala wanachanganyikiwa, wanalopoka paka yasiyokuwepo. Na nenda kasome kwenye Biblia yako. Biblia iseme aliongea kwa sauti. Biblia inasema aliongea kimoyomoyo. Habari njema ni hii, Yesu alisikia. Kama kuna kiumbe hafichwi siri ni Yesu. Mimi nikuombe usijiongopee kwa Yesu. Lolote unaloamua kufanya anakuona tu, ila anakukaushia. Hey, nimeongea kiuni eh? Anakunyamazia tu. Lakini hamna siri utakaomficha Yesu. Yesu akamwambia Ibrahimu, mbona mke wako haamini? Ndipo Ibrahimu kwa sauti kubwa anamwambia, we Sara, huamini? Sara anazuga, hamna, mimi hata sijasema kitu. Wakati Yesu anajua moyo wa Sara. Hivi kama Ibrahimu asingewakaribisha wageni asiowajua na kuwapiga supu, angepata mbaraka wa mtoto? Angepata? La mwisho. Ili la mwisho kweli, Mungu anisaidie tufunge. La mwisho. Wakati Yesu anaondoka na malaika wanaenda Sodoma, Ibrahimu alikuwa akitembea na Yesu taratibu. Ndipo Biblia inaniambia Yesu akasema hivi, hivi nimfiche rafiki yangu Ibrahimu navyoenda kuiangamiza Sodoma na Gomora? Ngoja niwaambieni, ukitaka uzijue siri za Mungu, tenga muda wa maombi pamoja naye. Hivi unanielewa? Ukitaka Mungu akwambie siri zisizo za kawaida, tenga muda. Ibrahimu aliambiwa siri kwa sababu alikuwa na Mungu. Wanatembea. Wako wangapi? Ndipo Mungu anamwambia hivi, naenda kuiangamiza Sodoma. Ibrahimu ndani ya kichwa chake haikuwa wananchi wote wa Dodoma, lakini aliyekuwa akimfikiria ni Lutu. Ndio akaanza zile namba, ukikuta 50 mzee uniwie lazi kama nitakukosea, ukikuta hawa, ukikuta hawa, mpaka inafika namba ambayo Ibrahimu anasema hivi, katika hawa na uhakika Lutu akose. Nikimchukua na watoto wake na mkewe, Lutu ameokolewa. Na Yesu anapoachana na Ibrahimu anatoa instruction kwa malaika kwamba jamani, mkaiangamize Sodoma na Gomora, lakini Lutu asiuawe. Sio kwa ajili yake, kwa ajili ya Ibrahimu. Wakristo wenzangu wa kanisa hili, wewe ni mbaraka. Wewe umewahi kuwa sababu ya kugusa maisha ya watu wengine. Kuna mama mmoja alikuwa shemasi, alinisikia sana. Mi kabla ya kupata mke nilijifunza stage 4 za namna ya kupata mke kwenye somo la vijana. Stage moja hapo anasema tengeneza urafiki wa kawaida na huyo mwanamke na usionyeshe kwamba unamhitaji. Na ukiwa naye na urafiki wa kawaida, yule binti atakuchukulia kama kaka na atakueleza siri zake zote. Hata kama anakojoa kitandani atakwambia, Kaka Peter, uniombee nini? Yaani usinione hivi nali bwanda. Lakini pindi unapoenda kwake ukaonyesha unamuhitaji, anaficha makucha yake na mambo mengine hutayajua kuhusu yeye. Lakini pindi unapotengeneza urafiki wake wa kawaida, anafunguka. Kwa hiyo mimi mpaka naoa, niliwahadisia siku moja hapa jinsi nilivyopata mke, mpaka inafikia kwenye stage ya uchumba namjua vizuri nayemuoa. Sasa wakati ndo imeanza kufahamika kanisani, shemasi mmoja akaja kwangu. Ambia, mwanangu, nimesikia unataka umuoe binti wa fulani. Nikamwambia ni kweli mama, nakuombea. Kama kuna sehemu unataka ukosee ni pale. Mama kila analolisema kiukweli, kwa ukaribu nilionao yule binti, ni uongo.
Na mimi nikaanza Ukristo wa kupretend, maana ni mama na naona aibu kumzodoa. Kwa hiyo akisema mbia, amina. Ndio mama, niombee. Nimekupa huu mfano ili nihitimishe kwa kusema haya mambo mawili. Huyu mama kwenye maisha yangu mimi hajaacha alama nzuri, hajayagusa maisha yangu. Yaani nautoa mfano lakini in a very negative way. Nikuombe Mkristo uliokuwemo humu, kuwa Ibrahimu. Kuwa Mkristo wa kweli. Gusa maisha ya watu. Wafanye watu wakuone kwenye maisha yao. Hata wakisimama sehemu wewe uwe kitu ndani ya kichwa chake. Na fahari kubwa ya mwanadamu ni kugusa maisha ya mwanadamu mwenzie. Hapa duniani tumeumbiwa vitu vikubwa viwili: worship, fellowship. Vilivyobaki vyote ni mbwembwe. Tumeumbiwa ibada na mahusiano ya sisi kwa sisi. Tujitahidi hata ndani ya kanisa, baada ya masengenyo, kusemana, kuzodoana, kuchukizana, kuumizana, kuwa mbaraka kwa mwenzio. Jitahidi kwa kumuomba Mungu, mwambie Yesu nisaidie niwe mbaraka wa kugusa maisha ya watu wengine. Mimi nikimwangalia Ibrahim anani encourage, huwa namuomba Mungu siku zote, ikiwa ninasimama kunena majirani zangu, watu walio karibu na mimi, niache alama za kudumu kwenye maisha yao. Huo ndio mbaraka na fahari kubwa kuliko jambo lingine lolote unaloweza kulifanya kwenye maisha haya tunayoishi. Mimi nihitimishe kwa kusema hivi, jitahidi kuwa mbaraka kwa wengine, lakini unapopewa nafasi ya pili kwa ajili ya wachache wanaoomba kwa ajili yako, itumie vizuri. Tusimame tuombe. Basi tuombe. Baba mtakatifu na Mungu wetu wa mbinguni, Yesu, kiukweli tunaomba msaada. Sisi ni binadamu wenye umimi na ubinafsi na tunajijali wenyewe sana kuliko watu wengine. Tunaomba utusaidie kuwa mbaraka na kugusa maisha ya watu wengine. Lakini hili haliwezekani mpaka pale ambapo tutajisalimisha na kujiweka miguuni pako. Namwombea kila aliyesimama sasa. Yesu, sio kwa uwezo wake, sio kwa jitihada zake, ila kwa mamlaka ya Roho wako Mtakatifu tufanye kuwa mbaraka katika hii dunia. Lakini la pili, ikiwa miongoni mwetu umetupa bonus hata ya kuona mwaka huu 2022, inawezekana kabisa maisha yetu yangalikoma 2021. Namwombea kila mmoja nafasi ya pili uliyompatia aitumie vizuri. Yesu, tusaidie muda, saa, dakika unazotupatia tuzitumie kwa ajili ya wokovu wetu. Ni katika jina lako Yesu tumeomba, amina.